Machinjio ya kisasa katika halmashauri ya manispaa ya Shinyanga imezinduliwa rasmi, hali ambayo itawawezesha wakazi wa mji wa Shinyanga na vitongoji vyake kuweza kupata kitoweo kilichoandaliwa katika mazingira safi. Uzinduzi huo umefanywa na mkuu wa wilaya ya Shinyanga Jasinta Mboneko, ambapo pia amepiga marufuku matumizi ya machinjio yote ya zamani yaliyopo mjini Shinyanga.
Tayari. Haya, na ng'ombe nzuri. Furaha kubwa sana kwamba machinjio yetu sasa tumeizindua iweze kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo tunawashukuru viongozi wetu wa chama kwa kutusimamia vizuri, kuona kwamba ilani inatekelezwa kama tulivyoahidi. Kwa hiyo niwatake rai sana wachinjaji wote kwenye manispaa yetu ya Shinyanga, tuhakikishe kwamba tunaitumia machinjio hii. Machinjio zote zilizopo huko tunazifunga wiki hii ili watu waanze kuchinjia hapa. Na machinjio hii imezingatia taratibu zote zile za halal, nyama halal iko hapa. Kwa hiyo mtu asiwe na mashaka na wasiwasi na nyama inayochinjwa katika machinjio yetu, taratibu za kiafya na kadhalika.
Kuhusu swala la ajira kwa wakazi wa kata ya Ndembezi, Mboneko anasema
Nilisisitiza swala la local content kwamba wananchi wanaozunguka eneo hili na wenyewe waweze kupata fursa ya zile ajira ambazo hazihitaji utaalamu. Hilo nilisisitiza na mkurugenzi tayari ameshalichukua. Kwa hiyo wananchi niwaombe sana tujitokeze, tuombe hizo nafasi ambazo zitatolewa kwa ajili ya kuajiriwa kwenye machinjio yetu. Karibuni sana.
fursa ya ajira pia imewekewa mkazo na mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga Joma Ali Satula, huku akitoa wito kwa wafanyabiashara wa nyama nje ya mkoa wa Shinyanga kutumia fursa zilizopo kwenye machinjio hayo.
Lakini pamoja na huduma kwa jamii, machinjio hii sasa inaenda kutengeneza ajira kwa vijana wetu wengi. Tunaweza kuchinja ng'ombe 200 na mbuzi zaidi ya 500 kwa siku. Kwa hiyo hapa kutakuwa na ajira zitakazotengenezwa kwa watu ambao wamekuwa trained, watu wenye sifa, lakini pia hata wenye elimu za kawaida. Tuna maeneo yanayohusu masuala ya usafi wa machinjio, lakini tuna maeneo yanayohusu uchunaji. Shughuli ni nyingi sana hapa, lakini utunzaji wa mazingira kwa ujumla. Lakini inatoa fursa sasa kwa wale ambao wanasafirisha nyama kwenda maeneo ya mbali, kwa sababu sasa mfumo wa ubaridi tayari nao umekamilika na ninyi mmeshuhudia, mmeuona, ni wa kisasa kabisa. Nyama inaweza ikaganda pale ndani ya dakika 15. Kwa hiyo ni mfumo ambao una guarantee sasa kwa watu ambao wanasafirisha nyama kwenda maeneo ya mbali, wataweza kuchinja kwenye machinjio hii na kupata huduma hii. Badala ya kusafirisha ng'ombe, wanyama, mifugo, badala yake tubadilike, tuanze kusafirisha nyama. Mifugo inatoka kwa wingi sana Shinyanga kwenda Dar es Salaam na maeneo mengine. It's convenient kusafirisha nyama kwa gharama nafuu kuliko kusafirisha mifugo. Tunaitesa inapokuwa inasafiri njiani, haipati maji, haipati chakula.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Shinyanga mjini Abubakar Mkadam na katibu wa mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini Samuel Jackson wameshukuru serikali kwa mradi huo mkubwa katika manispaa ya Shinyanga.
Niwaombe Wanandembezi, tuwe walinzi wa kwanza kuhakikisha mradi huu hauharibiki. Tuwe walinzi wa kwanza kuhakikisha tunachangamsha eneo letu hili la Ndembezi. Lakini tuielezee sasa serikali katika utekelezaji wetu wa ilani sahihi. Tusiingilie kila jambo kinyume na utaratibu. Niwaahidi changamoto zilizoonekana wakati unafanyika uzinduzi, halmashauri iko, mkuu wa wilaya yupo, watahakikisha leo zinakamilika zote.
Kwanza nimepongeza serikali kwa kuharakisha haya machinjio yazinduliwe, kwa sababu ilikuwa ni kiu kubwa kwa watu wa Shinyanga, manispaa nzima ya Shinyanga, kuona sasa fedha iliyowekwa na serikali inaanza kutumika na wananchi pia wanufaike. Ombi langu na rai langu kwa ofisi ya mkurugenzi ni kuona sasa machinjio haya ambao wananchi waliozunguka eneo hili wanapata ajira, kwa sababu kuna ajira nyingi ambazo kimsingi hapa zitapatikana, kusafisha, lakini pia na ulinzi. Itawanufaisha wao pia na kuhakikisha sasa hata wao wataendelea kulinda ile eneo.
Msikilize hapa mwenyekiti wa kamati ya uchumi na fedha katika manispaa ya Shinyanga Hassan Mwendapole, huku mwenyekiti wa umoja wa wachinjaji mkoa wa Shinyanga Masaga Charles akikiri kuridhishwa na ubora wa chinjio hilo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme tu kwamba pia mimi nafurahi kushuhudia hili jambo leo. Haikuwa rahisi. Huu mradi ni mkubwa sana, umegharimu fedha nyingi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujipongeza kwamba tumefikia katika hatua ya mwisho. Ni mradi wa thamani ya pesa, tutapata nyama safi Lakini halmashauri itakuwa ina chanzo cha uhakika cha kupata tozo mbalimbali zinazotokana na machinjio. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho kitainua kiwango cha maisha ya watu wa manispaa.
Kwa hiyo hapa tunashukuru na wachinjaji wote tumekubaliana kwamba hii hali kwa kweli imeenda vizuri. Ingawaje kuna changamoto kidogo ambazo zimo mle ndani, na baada tukitoka hapa tutakaa na mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya ili tujaribu kuzifanyia kazi, tuone kama kesho tutaingia hapa na ng'ombe wengi wa kuweza kuchinja.
Baadhi ya wakazi wa kata ya Ndembezi manispaa ya Shinyanga hawakubaki nyuma katika kuipongeza serikali kwa kuwapelekea mradi huo wa machinjio ya kisasa.
Najisikia vizuri sana kwa sababu mtaa wetu huu wa Ndembezi sasa unaenda kuchangamka sana, na naipongeza sana na serikali kwa kuteua mtaa wetu huu kuleta machinjio ya kisasa kabisa. Hakika wanandembezi wamefurahia hii swala.
Ninawashukuru sana viongozi wetu, hasa mkuu wa wilaya, mkurugenzi, pia na Chama cha Mapinduzi. Nashukuru sana kwa kutuletea machinjio ya kisasa, lakini pia ninaomba wakina mama, tunaomba tupate fursa hasa kata ya Ndembezi. Wakina mama wangu, tunapenda sana wanawake kufanya kazi, na tunaomba mtuangalie kwa jicho la huruma wakina mama.
Kwa majina naitwa Elena Mbilinyi. Na furaha sana kwa kufunguliwa machinjio haya. Naishi wa mama wa baba, tutapata fursa ya kutosha. Ombi langu kuu tupate fursa ya kazi.
Raheli Shinye Jishuri. Napenda kushukuru sana machinjio ya Ndembezi ya Ubalaji. Mie mzaliwa wa Ndembezi hapa hapa na kulia hapa hapa. Asanteni.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.